Kuna msemo maarufu wa wahenga unaosema usihukumu kitabu kwa kava lake la nje, lakini linapokuja swala la mavazi, watu wengi wanahukumiwa kulingana na aina ya mavazi ambayo wanavaa wanapokuwa kwenye maeneo mbalimbali. Wapo ambao wanatazamwa kama miongoni mwa vijana wenye tabia njema kulingana na mavazi ya stara wanayovaa katika maisha yao ya kila siku, lakini wapo ambao wanazungumzwa na kuimbwa kwa ubaya katika jamii kulingana na aina ya mavazi ambayo wanavaa. Nyuma yangu ni lango kuu la kuingia katika chuo cha uandishi wa habari cha Dar es Salaam School of Journalism, yaani DSJ. Nimesafiri kilomita nyingi mpaka kufika hapa, dhumuni likiwa ni moja tu, kuzungumza na uongozi wa wanafunzi katika chuo hiki ili niweze kufahamu aina ya mavazi ambayo wanafunzi wa chuo hiki wanavaa wakati wa masomo, lakini pia wakati wowote ambao wanakuwa katika mazingira ya chuo. Na kusiungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Naitwa Switchbet Pasco na hii ni Liheka TV. Mtazamaji, tayari nipo ndani ya chuo cha uandishi wa habari cha DSJ, Dar es Salaam School of Journalism, na moja kwa moja naitafuta ofisi ya waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi ya DASJOSO ili tupate wasaa wa kuzungumza naye. Yeye kama kiongozi, yeye kama mtendaji mkuu wa shughuli zote za chuo hiki, atapata nafasi ya kutujuza kinaga ubaga namna mavazi ya wanafunzi yalivyo katika chuo hiki, namna ambavyo wanafunzi wanazingatia masuala mazima ya kuvaa mavazi yanayoendana na maadili ya chuo hiki. Mtazamaji wa Liheka TV, tayari nimewasili katika ofisi ya serikali ya wanafunzi DASJOSO, dhumuni likiwa ni moja tu, kupata wasaa wa kuzungumza na waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi ili atueleze namna ambavyo wanafunzi wa chuo hiki wanatimiza sera ya mavazi ndani ya taasisi ya DSJ. Mheshimiwa, habari yako?
Salama kabisa.
Kwanza kabisa tungependa kufahamu unaitwa nani?
Ni naitwa Ibrahim Khamis Ibrahim, ni waziri mkuu katika serikali ya wanafunzi chuo cha uandishi wa habari DSJ.
Tungependa kufahamu kuna mavazi yoyote ambayo kama taasisi ya DSJ imeyapendekeza ili wanafunzi waweze kuyatumia?
Ya, sisi kama taasisi ama hii kama taasisi kuna mavazi ambayo imejiwekea kuweza kuvaa. Kwa mfano katika chuo chetu hatujakuwa ile restricted kwamba vaa nguo ya blue chini nyeupe au vaa shati jeupe chini suruali nyeusi. Hapana, vaa vyovyote ile ila iwe kiheshima. Kwa mfano tunavaa, kwa mfano mimi hapa nimevaa hichi kikoti changu na fulana yangu inaruhusiwa, au mwingine anavaa shati kainyosha vizuri, anapiga na kaditi yake imenyoka pasi, au suruali ya kitambaa kainyosha pasi vizuri, imradi ile appearance yake imtofautishe yeye na watu wengine, imtofautishe mwandishi wa habari na mwimba muziki. Sawa. Kwa hiyo na upande wa wanawake pia hivyo hivyo, wameruhusiwa kuvaa mavazi yoyote ambayo yatastiri mwili wao mzima.
Umezungumza swala la kuvaa mavazi ya stara wanakuwa wanafunzi wanapokuwa katika viunga vya chuo. Je, ni kwa namna gani wanafunzi wameipokea na kuikubali sera hiyo? Wanafunzi wameonekana kuvaa mavazi ya stara au kuna kundi kubwa la wanafunzi ambao wanaenda kinyume na sera ya mavazi ambayo DSJ imejiwekea?
75% ya wanafunzi wa DSJ wanavaa vizuri tu yale mafunzo ambayo yameruhusiwa na taasisi au na chuo, ila kuna baadhi ya wanafunzi ambao bado wameendelea kuonyesha utovu wa nidhamu kwa kutovaa mavazi ambayo taasisi tumejiwekea. Kwa mfano, wanafunzi anakuja wa kiume amevaa tu nguo, kiatu chake tu kile cha open shoes kile cha nyumbani anakuja nacho chuo, kitu ambacho si sahihi. Au mwanafunzi amevaa shati kubwa ambalo linakaribia kufika kwenye miguu huku, vitu hivyo haviruhusiwi. Vaa shati ambayo ipo katikati ya kiuno labda na isifike magotini, yani isizidi sana, hiyo shati ambayo inakufit.
Kama uongozi, ni hatua gani ambayo mnachukua kwa wanafunzi ambao wanaonekana kwenda kinyume na sera ya mavazi ambayo mmekuwa mkijiwekea kama taasisi ya DSJ?
Sisi kama uongozi kwanza hatuchukui tu maamuzi ya maybe nenda nyumbani au umesimamishwa chuo kwa muda wa wiki 2. Kwanza tunawaita ofisini kwetu, tunaongea nao. Kuna wizara ya nidhamu hapa, wanakaa wanazungumza nao vizuri. Akirudia mara ya pili hajaelewa, atafikishwa kwa mlezi wa chuo au dean of student kwa Mr. Sadiki, naye ataongea naye chini, atamwelezea bwana, moja mbili tatu, hichi kinahitajika, hichi hakihitajiki. Ikiona tena amezidisha, baada ya hapo atachukuliwa hatua. Kwa mfano, anaweza akapigwa suspension ya siku, wiki au hata mwezi kulingana na Ukubwa wa kosa lake. Kwa hiyo sisi kama taasisi tungependa kuishauri au kuwashauri wanafunzi wenzetu waweze kuvaa kutokana na mazingira, waweze kuvaa kutokana na taasisi inataka nini, ili kuja kuepuka zile kwaru za mwalimu, wewe toka darasani kwangu, usiingie kwenye kipindi sikuone, au nenda kabadilisha nguo.
Mheshimiwa, tukiwa tunamaliza, neno lako la mwisho kwa wanafunzi wa DSJ na kwa yeyote ambaye anakutazama muda huu kupitia Liheka TV.
Kwanza watambue tumekuja DSJ kusoma, tufuate kile ambacho tumekihitaji. Katika kusoma haiangalii tu umekuja DSJ umesoma tu, vipo vitu vingi, miongoni mwavyo vifaa vya kusomea na muonekano wako. Inawezekana unakuja darasani nywele zipo kama yani zipo team team, mwalimu kwamba wewe vipi, mbona ipo hivyo? Hata kuwa anakosa kwa sababu ni wajibu wake. Kama mwanafunzi onekana basi ile appearance ya mwanafunzi. Ndio maana kule shule ya msingi unakuta kavaa shati jeupe na ile kila siku atakuja hivyo, labda Jumatano tu utavaa t-shirt. Kuna sisi kama vyuo huku tumepewa uhuru wa kutovaa vazi la aina moja, nyeupe na nyeusi au blue na weupe, ila tumepewa uhuru wa kuvaa mavazi mengi tu unayotaka, ila tu yaendane na stara. Kwa hiyo tulizingatia hilo ili kuja kuepuka hizi adhabu za hapa na pale.
Mimi nikushukuru sana na asante kwa muda wako.
Asante pia.
Naam, mtazamaji, ni Waziri Mkuu wa Serikali ya Wanafunzi ya DASJOSO Ibrahim Hamisi ambaye ameelezea dhana ya mavazi ndani ya chuo hiki, lakini pia ameongezea na kuwasihi wanafunzi kufuata na kuzingatia mavazi ya stara wanapokuwa katika viunga vya chuo ili kujitofautisha kati ya wao na watu wengine ambao wanaendelea na shughuli zisizofaa katika maeneo tofauti tofauti. Kutoka hapa mimi ni Sweetbet Pasco na hii ni Liheka TV. Asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati. Usisite kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Asante kwa kuwa nasi na tukutane wakati mwingine.